Kufa ni lazima.
Lakini kukufa lazima.
Wewe wachanga Tulia msongo.
Lakini Raila aliolewa, hajaolewa, hiyo yote ni kifo, si ndio?
Mpinya tu.
So venye Raila aliolewa usituambie sahi. Hiyo hatuhusu. Na wewe hujui kitu atakuwa, hata wewe hujui, si hata hujui kitu itakuua. So kifo ya Raila msituambie. Sijui Raila wengine wanapost baka sijui Raila aliwekewa sumu. Hapana, hiyo ni yako. Raila alikufa kifo yake. Na kulingana venye miaka yenye Raila Amolo Odinga alikufa nayo na vitu alifanyiwa zile pale nyuma, ingekuwa hata ni wewe haungefika miaka yenye Raila amekuwa nayo. So lazima binadamu akizaliwa hapa, akizaliwa lazima atakufa.
Uende.
So wacheni kutupima hapa, kugonga akili yetu ati oh, ati mzee wenyu, oh, baba yenyu aliolewa. Hapana. Na pia hakuna Jaluo mwenye akufangi kama hajaolewa. Jaluo yote anajua hiyo. Hata kama huna pesa umefanya nini? Umeolewa. Hiyo iko kwa katiba yetu ya Wajaluo, hiyo iko.
Eyawa.
So hii mambo ya sijui ya kuolewa, Raila aliolewa, hapana. Waje kutuambia. Tunajua iko kwa katiba yetu. Hata mtoto wa class 1 akikufa ameolewa. So waje kutuambia hiyo Raila. Sasa hii naona jambo mwingine kazi yake ni kupost tu. Ati sasa na hiyo kuna watu wengine pia wanachukulia hiyo kitu wanaweka kwa akili yao. Ati Raila aliolewa. Hapana. Kama Moi kumuoa, Raila si mtu wa kuolewa. Mzee alikufa kifo yake.
Kijaluo nasema litotone.
So wacheni kutupima akili hapa. So baba, rest in peace.
Aguambo.
Mahali penye yako na vitu yenye Raila alifanya hatuna sahau, lakini Raila alituacha na ajenda 4.
Baba.
Usiku.
4.
Furahisha zake.
Na kila mtu anafanya nini anajua? Anajua.
Anajua.
Zitabaki tu hivyo hivyo tu. Na kama hujui, enda Google.
Utajua. Utajua.
Usiku.
Wewe wacha kuningoja pia yako.
So sisi wajinga sana venye mnafikiria, hapana. Na mwenye kusave ni mtu mmoja tu peke yake, ni William Samoei Ruto peke yake.
Eyawa.
Na wote ndugu yangu tutakanyagana. Hakuna kitu mchezo sahi. Ati nisike mkono naenda kusaidia baba, hakuna sahi, hakuna.
Imeisha.
Hiyo imeisha. Wale wote wakusikwa mkono, najua mkono wenu bado iko juu. Oh, itakwama hapo juu.
Wafanye kazi kwa ground.
Itakwama hapo juu.
Wafanye kazi kwa ground.
Wale wanasiasa, wale wanasiasa angago ya toka uono hii.
Wafanye kazi kwa ground. Okay, kwa gore baba.
Wale wakufe wengine wakaja hata posta naenda kusaidia Raila. Lakini asaidii Raila, anaangalia yake. Tuko na nyinyi. Kujeni, kujeni, kujeni home. Tukutane.
Tupambane.
Na wanasiasa hii nawaambia free. Oh, pia si ati mnatusaidia sana, hapana.
Eyawa.
Juu mngekuwa wenye unatusaidia sana, najua mko na pesa sana. Na maendeleo yenu mingi ni Nairobi. Ukikufa wewe na sanduku. Watu vitu ngapi? Mbili.
Kuna tangazo.
O, biashara yako yote imebaki wapi? Nairobi. Saa ingine mtu kwenyu ungejenga kampuni moja kwenyu, ukasema bas Omosa amekufa, lakini unaona ile kampuni yenye iko pale, enda lile enda lileta.
Leta.
So wanasiasa sasa hivi tuko na nyinyi na sisi ndio tumebaki, Raila ameenda.
Eyawa.
Kama ufanyi tunakwambia.
Nyumbani.
Hata sisi tunajua tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja, na tunajua venye mnapanga, na sisi pia sio si wajinga.
Na tutakufa siku moja.
Baba ameenda.
Baba.
Baba Raila Amolo Odinga mkosa kabila, mpenda amani, mpeana free.
One P. CPR.
Baba anaitwa mpeana free, mpeana free ameenda.
Baba. Amolo Odinga.
Imebaki mtu wa ground na wewe mwanasiasa. Kama ulikuwa tunanyanyasa, tukutane kwa ground.
Kwa ground.
Wale wote walikuwa wanafanya kazi ati Raila, magavana mnaenda nyumbani.
Eyawa.
Wenye walikuwa wanafanya kazi, wale wa kusikua mkono
Na ni lazima.
Hawatakuwa wanaenda nyumbani mapema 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 mapema.
Mnaenda home. Nishike mkono, nishike mkono. Wakenya bwana, tumechanuka.
Wewe wacha hii.
Na Mama Suluhu. Oh, Mama Suluhu. Mama Suluhu.
Hakuna adabu kidogo, hakuna adabu.
Lakini oh, hiyo Uganda, Tanzania ingekuwa ni Kenya. Lakini Wakenya mko na roho. Ati Wakenya wamekuwa wametoka, wameenda kwa mpaka ya Tanzania na Uganda.
Tunakuwaga na Wakenya huko na ni Wajaluo.
Yani Wakenya wana vote na mdomo. Na wanavote Tundu Lissu, na Tundu Lissu yuko Mama Suluhu ni mjanja. Akaweka Samia number 1, Suluhu number 2, Mama number 3. So ukivote ni yeye. Na huko hakuna Supreme Court.
Ukwe kuwa na heshima ili uheshimike.
Huko hakuna Supreme Court kama Kenya. Huko ukitangazwa ni hivyo. So majenzi wa TZ
Pole.
mmejaribu.
Eyawa.
Lakini mmejaribu.
Tutawajoin hivi karibu, tutajoin huko, tunakuja
Mmejaribu sana. Kitu kama hiyo haijaifanyika. Lakini tunaambia wanasiasa, ni nini nafanya vijana wanafanya hivi? Ni mtu amesoma, lakini wewe
ni Lanet,
umelalia talenti yake. Mtu amesoma juu familia yake iko chini, wewe unachukua ndugu yako unapeleka. Hiyo inafanya watu wanaenda maandamano, sio kitu kingine, hapana.
ni yeye akizogoa.
Kama kuna kazi hadi go in. Kama mtu hakuna kazi hawezi enda. President William Samoei Ruto, wewe ni mtu wa two term direct na uko peke yako. Wewe uko peke yako.
Eyawa.
Tutakuongeza bonus, tutakumwongeza bonus ya 5
Ruto wewe na uko peke yako. Kuna Bwana Ruto naye ni two term. Hiyo naye tuongelelei. Ruto naye ni two term.
na bonus
Hatuongelelei. Ruto ni two term.
tutam na bonus ya 5 itakuwa 15.
Kuna watu bwana, bado tunatumia ile spirit ya Raila Amolo Odinga. Na ukipinga Raila, ukipinga Raila, ukipinga Raila, ukitusi baba, ukiongea baya, unachukuliwa, unawekwa kwa gari, unapelekwa kwenyu.
Dr. Joy hapa wewe tu baadaye unatu
Si umeona leo?
mpaka huko mtaro
Ngoja mgodhe.
ngole ngole na
Kaa nyumbani kabisa.
Eyawa.
uende
Ulitusi Raila peke yako.
baba,
Sahi wewe
Na nyumbani.
na Mungu yako kwenyu.
utabaki hivyo.
So mtu yoyote ikwe funzo, ikwe kwa funzo kwa mwingine. Sahi ngobe yako nyumbani, aliingia asubuhi.
Ngoda ngoda anakula mudhukoi
Aliongea mbaya, ako nyumbani tukamsamea. Ngobe tumekusamea. Lakini juogi.
ati unaona msamaha msamaha ni
Ngobe juogi bado inaongea juogi.
ngoda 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 waka ngoda yako
Inaongea kitu juogi. Sasa ukiwa nyumbani umetorokea nyumbani bado kuna juogi.
Eyawa.
Anaongea. Omba tu msamaha. Na nyanya yake pia amemwombea msamaha.
Eyawa.
Pole, kumbe leo tumejua Ngobe Muhobe ana mama yake, ana mama. Lakini hii kwa vujo kwa mtu yoyote. Kabla kitu itoke kwa mdomo yako. Kabla kitu itoke kwa mdomo yako. Oh, usiongee.
kwa mpole ili
Angalia hiki nataka kuongea. Itanisaidia.
ama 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 wewe wacha kuniguonya piara yangu
Ama itafanya nilale sel. Ya mwisho kilala Mr. Speaker. Bahati. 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 Umetuabisha sana Bahati. Ati Bahati, oh, msanii mkubwa mwenye anaimba penye William Samoei Ruto wako anavaa thong ya red. Mr. Speaker. Msanii Bahati na mie Kenya kunayo na pesa yako nayo anavaa thong ya red anatembea nayo.
mkubwa. Tulikuwa kwa Great Wall, Great and
Eyawa.
So wasanii.
Wall.
O kama huna kitu kingine mnataka kutrend nayo, tafadhali o tembeni uchi basi.
Eyawa.
Kitu yenye Bahati amefanya, Bahati nayo umeabisha wasanii. Sio ya mama na suti.
Bibi yako na mazinga ombwe.
Hapana. Bahati so Mr. President William Samoei Ruto, kuna vitu zingine sana wewe kwa sheria. Ukipimwa sel bwana uaweni.
Yoyo. Haya. Asante sana wote. Wacha niongee. Asante sana.
Bana simu yangu.
Omosh 1 hour. Omosh 1 hour.
Bana twende huko. Mimi ndio eh?
Endelee.
Niongee.